Loveness, unataka nifanye nini kwako? Yaani unataka nifanye kitu gani ili unielewe kwamba nakupenda?
Kwani unaona nini hapa mbele yako? Ukinitazama nakupenda au sikupendi?
Sasa unanikataa, unafikiria kwamba mimi naishije? Wakati kila siku mimi nilikuwa najua kwamba wewe ni mpenzi wangu. Familia yangu mimi nimeenda nikutambulisha pale, ingawa walikuwa wanaukataa kataa, lakini mimi nikawa nakubali. Ukawa unaniambia kwamba unanipenda wewe mwenyewe. Haya sasa, mama ameshanichukia, baba ameshanichukia, ndugu zangu wote wamenichukia kwa sababu yako wewe.
Kwani mimi ni wa kwanza kwenda kutambulishwa eh?
Usiseme hivyo kwamba wewe ni wa kwanza kwenda kutambulishwa. Issue sio wa kwanza. Yaani issue sio wa kwanza. Issue inakuja pale mimi moyo wangu nimewekeza kwako. Lakini kwako nimewekeza vitu vingi. Unajua kwamba kuna baadhi ya mali ambazo mimi nilikuwa nimewekeza kwako. Baadhi ya pesa ambazo nilikuwa napewa nyumbani zote nilikuwa naleta kwako wewe. Lakini leo hii hapa nimeshatengana na ndugu zangu, wewe unakuja kukuta. Why? Kwa nini?
Nilikuomba au nilikufuata nikasema jamani, naomba pesa zako, si ulijileta mwenyewe? Kelele chako kimekuponza.
Lakini mimi kufanya hayo yote ni kwa sababu nilikuwa nakupenda. Nilifanya kwa sababu nilikuwa na upendo wa dhati ndani yangu, lakini nilikuwa nafanya naamini kwamba wewe unanipenda. Nilikuwa naamini kwamba wewe ni mke wangu, mimi ni mume wako. Ndio maana yake nilikuwa nafanya hayo yote. Lakini leo hii unavyokuja unaongea kirahisi rahisi kwamba haunitaki, unafikiria mimi naishije? Nakuomba usifanye hivyo Loveness. Mimi nakupenda.
Huwezi kuishi bila mimi? Kwani mwanzo ulikuwa unaishije? Hmm?
Nahisi haujui kuhusiana na upendo, ila ukielewa kuhusu upendo utaelewa ni kitu gani ambacho nakwambia. Lakini mimi kuna hali ambayo naipitia ambayo sio nzuri hata kidogo. Kwa siku ambazo nimekuwa sipo na wewe, mimi nimepitia hali ngumu sana, yaani nimepitia maumivu makubwa mno. Nilikuwa nakuomba usifanye hivyo, yaani usiniache, mimi nakupenda sana.
Unanichekesha. Eti ndugu zangu, ndugu zako wewe sio ndugu zangu mimi. Yaani wewe unajua hivi ukijitazama juu mpaka chini unaendana na mimi? Hmm? Unafanana na mimi? Hebu nitazame vizuri. Mara mbili mara mbili niangalie. Hmm? Unafanana na mimi au tunaendana? Wewe sio hadhi yangu. Katafute hadhi yako. Sawa? Sio mimi.
Sasa kama ulikuwa unajua kwamba mimi na wewe hatuendani, usingeweza kufanya hivyo. Yaani usingeweza kula hizo hela zangu, ulikuwa unakula za nini? Eh? Kwa nini ulinidanganya kwamba unanipenda mimi mpaka nikakuamini nikakuweka ndani ya moyo wangu?
Nilikuomba.
Sio kwamba uliniomba, sasa hivi sasa nakuja kuteseka kwa sababu ya mapenzi. Yaani mtu ambaye unakuja kunitesa wewe upo tu una relax. Kweli nakuomba usifanye hivyo. Utanifanya mtoto wa watu mimi nitakufa. Au unataka niamini yule aliyesema kwamba wanawake ni wabaya na wanaua? Unataka niamini hilo neno? Usinifanye niamini nione wanawake wote ni wabaya. Usitaki niamini kwamba wanawake hawafai. Usitaki niamini maneno ya baba ambayo alikuwa akiniambia kila siku. Usitaki niamini maneno. Unajua nachanganyikiwa unavyoniambia kwamba unipendi.
Kama unakufa kufa, alafu usahau kitu hichi kimoja, ukienda kuzimu waambie nawasalimia.
Haki ya Mungu. Hivi kweli upo tayari kuniona nateseka kwa sababu yako? Upo tayari kuniona nafezeka kwa sababu yako? Sawa, nimekuelewa. Si maamuzi yako wewe mwenyewe umeamua. Poa, mna Mungu.
Afu na wewe ukienda kaa ukijua kwa mimi sikupendi na sijawahi kukupenda na sitokuja kukupenda. Kwa heri.